Usipoijua mamlaka, hata siku moja huwezi kusimama kwenye zamu. Kristo asifiwe. Mwanzo sura ya kwanza, nisome kuanzia mstari ule wa 26. Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Injili ya Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 24, Biblia inasema hivi: Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimesoma Injili ya Yohana? Kwenye Injili ya Yohana Biblia inasema Mungu ni roho. Kwa anaposema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, kimsingi Mungu hakuwa peke yake. Askofu ametuuliza hapa kwamba tuna miungu watatu, tukasema hapana. Tunaamini Mungu wetu ni mmoja, lakini amegawanyika kwenye nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Anaposema na tumfanye mtu, kimsingi alitumia nafsi ya tatu, uwingi. Kwa hiyo na uhakika Mungu Baba alikuwepo, Mungu Mwana alikuwepo na Mungu Roho Mtakatifu alikuwepo. Wakamuumba mwanadamu katika ulimwengu wa roho. Sura hii haihusishi uumbaji wa mwanadamu katika damu na nyama, kwa sababu anaitengeneza sura ya Mungu. Anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu. Injili ya Yohana anasema Mungu ni roho. Kwa hiyo kimsingi alikuwa anaumba roho ya mwanadamu, haukuwepo mwili. Bwana asifiwe. Hakukuwa na mwili, ipo roho peke yake ndio inayofanana na Mungu. Anasema okay, sio tu tumfanye kwa sura yetu, lakini akatawale samaki wa baharini, akatawale ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa kumbe mamlaka ya kutawala kwa mwanadamu haiko katika ulimwengu wa damu na nyama. Maana alipoitengeneza roho ndio unaona anaachilia mamlaka kwamba sio tu nimemuumba kwa mfano wangu, ila ninampa na mamlaka ya kutawala. Sio tu akatawale, atatawala samaki, atatawala ndege wa angani, atatawala wanyama, atatawala kitambaacho, atatawala kinachoonekana, atatawala kisichoonekana. Kwa mamlaka ya kumiliki na kutawala kwa mwanadamu haikutengenezwa wakati mwanadamu anatengenezwa damu na nyama, bali ilitengenezwa wakati mwanadamu anaumbwa katika roho. Ifahamu mamlaka. Ukijua mamlaka hutashindwa kukaa kwenye zamu. Habakuki alijua kabisa, okay, mamlaka ya kubadilisha maovu yaliyoko kwetu iko kwenye ulimwengu wa kiroho juu ya maisha yangu. Akajichukua akasema, ninapanda juu ya mnara. Kimsingi hakupanda kwenye mnara katika ulimwengu wa damu na nyama, bali alipanda juu ya mnara kwenye ulimwengu wa kiroho. Akaanza kulalamika mbele za Bwana. Kwa nini? Alijua mamlaka ya kwake ya kutawala imefichwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Ukijua kwamba Mungu alipokuumba ndio Duniani. Haleluya. Hutaishi, hutanyanyaswa na mashetani ya ukoo. Mizimu ya kwenu haitakutesa. Wachawi wa Shinyanga hawatakuwa na mamlaka ya maamuzi juu ya maisha yako. Lakini leo eti Shinyanga wachawi ndio wanatuamulia tuishi vipi, wakati Mungu alisema kinachoonekana na kisichoonekana. Tuna mamlaka juu ya fisi wanaotembea saa 8 usiku. Tuna mamlaka juu ya nyoka waliojipa mamlaka ya kuishikilia Shinyanga. Vinavyoonekana na visivyoonekana vyote tulipewa mamlaka ya kuvitawala katika roho. Bahati mbaya tu wengi hatuijui hii nafasi. Ndio usumbufu ulipo. Ukimwambia mtu funga siku 7, umeachana naye. Maana huwezi kuikusanya nguvu ya kiroho bila kukaa rohoni. Ukimwambia mtu njoo tuombe, mmeachana. Kwa nini? Kuomba ni kazi ngumu. Niliwaambia watu sio kazi nyepesi kuomba. Ukiwaambia watu njoo tumtafute Bwana katika roho, utashangaa, unaweza ukajikuta umebaki peke yako. Kwa nini? Kuto kuijua nafasi kwamba mamlaka ya kutawala iko rohoni. Wewe, mizimu ya kwetu isingepata nafasi ya kutushikilia na kutuamulia tuishije. Wengi tunaishi chini ya kiwango kwa sababu miungu inaamua tuishi vipi. Imekaa mahali kwenye ulimwengu wa roho, imeshika remote control ya mikoa. Halafu ule ukoo unaamua happy hawezi kusoma. Utapambana sana. Kama miungu imeshasema kwenu hamsomagi, huvuki. Miungu ya Shinyanga ilikaa mahali ikaweka kikao, wakakubaliana kabisa uchumi wa Shinyanga utashikiliwa na wachawi. Uwe na uhakika wataketi kwenye ulimwengu wa kiroho, wao ndio watakaoamua nini kizaliwe Shinyanga. Kwa nini kanisa halijajua ile mamlaka ya kukaa kwenye zamu? Mungu alitupa mamlaka ya kuyaamuru yanayoonekana na yasiyoonekana. Mstari wa 28 Biblia inasema hivi. Haleluya. Kianzia 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Katika roho, sio katika mwili. Ndio nawaambiaga hivi watu, sikiliza nikwambie, acha ushamba wa kujifanya inferior kwenye mambo ya kimungu. Hakuna mdhaifu kwa Mungu, kwa sababu katika roho tuliumbwa siku. Ndio maana ililazimu mwanaume alale usingizi paa, halafu mwanamke achomolewe. Bwana asifiwe. Kwenye ulimwengu wa roho we are the same, tunafanana, hakuna mkubwa, hakuna mdogo, roho zote ni moja, black mbele za Bwana. Acha ushamba wa kujiona kwamba mimi ni mwanamke siwezi kuomba. Toa ushamba. Mwanaume na mwanamke wote waliumbwa siku moja katika roho, sio katika mwili. Kwa hiyo nguvu ya kusukuma mambo yazaliwe kiroho inafanana. Hakuna cha mwanaume, hakuna cha mwanamke, wote tunaweza kuyasukuma mambo kwenye ulimwengu wa roho na yakaleta majibu. Haleluya. Umenielewa? Nataka nikufundishe uifahamu mamlaka ya kukaa na kulialia, uache kulialia. Yani mimi mwenzenu nikianza biashara zinakufa, yani mimi mwenzenu ndoa imenishinda. Mamlaka iko rohoni ya kuamuru na kuyatawala mambo. Ukijua nafasi yako, hatutakuwa na vilizilizi kwenye ndoa. Ukiwakuta wanawake wengi ni kulia tu, yani kwa kweli ndoa imenishinda, yani kwa kweli ndoa, yani kwa kweli ndoa. Sikiliza, waga nawaambia hivi wanawake, ni ushamba wako, hujaijua nafasi yako. Na ndio maana unalialia kila siku, utalia sana usipotafuta kuijua nafasi. Haleluya, haleluya. Ukiyajua mambo kiroho, ukijua mamlaka kiroho, we hakuna kitakacho kubabaisha wewe. Ukijua kupambana na miungu ya kwenu rohoni.
Na mwanaume ambaye ametoka kwenye roho za mitala, kuoa na kuacha, wewe unabakia unashindana mwilini, utachoka. Mwisho watu watasema ngoja niondoke na ndoa yenyewe imenishinda. Acha ushamba, pambania rohoni mpaka kieleweke. Yesu Kristo asifiwe.